Mfuatiliaji wa channel ya FEABOY, karibu tena katika channel yetu. Leo nimekuletea video hii kukuonyesha mabadiliko makubwa yaliyofanyika katika mfumo wa Ajira Portal. Kwa hiyo katika video hii nitakwenda kuonyesha mabadiliko ambayo yameweza kufanyika katika mfumo huu tofauti na mwanzo ulivyokuwa unaonekana. Sasa kwa wewe ambaye hujawahi ku create account, kitu cha kwanza unachotakiwa kwanza ni ku create account yako. Uta complete profile yako, alafu pale utaweza kuapply job online baada ya kuweza kucomplete. Kama unavyoona katika mfumo huu nafasi za ajira ambazo zipo, kwa mfano hapa unavyoona accounting and auditing kuna nafasi 13, agriculture and natural resources kuna nafasi 10, banking, economic and financial service nafasi 14, creative and design hapa kuna nafasi mbili. Mfano labda nitaenda kugusa sehemu hii ya creative and design. Vacancy creative and design, advert name assistant lecturer, textile design and technology, number of post 1. Alafu kuna mkaguzi daraja la pili, ukaguzi wa ufanisi, fani ya usanifu wa majengo, nafasi moja. Sasa hapa nafasi zipo nyingi kama jinsi unavyoona, engineering and construction kuna nafasi 20, environmental service nafasi 20, farming and livestock nafasi 31. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi sana za ajira ambazo zipo. Manufacturing, marketing and media nafasi zipo kibao. Sasa hapa kama wewe hujawahi ku create account yako, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza kwenye hii neno create account. Lakini kama ulishawahi ku create account yako, ili kuweza ku create account unahitajika kuwa na active email address, utaiweka sehemu hii, alafu baada ya hapo utakuja utaweka password zako, utazi confirm password, uta create account. Lakini kwa wewe ambaye tayari umeshatengeneza account yako, unachotakiwa kufanya ni kuweza tu kulogin katika account yako, na baada ya kuweza kulogin utaweza kuona mfumo huu jinsi ulivyo. Hapo unaona kuna vacancy, kuna my application, kuna change password, kuna feedback. Okay, ukiangalia hapa advert applied 0, shortlisted count 0, interview attend 0, or interview attend 0. Okay. Application tip, complete your profile, apply to a vacancy online. Sasa profile complete kama jinsi unavyoona ni asilimia 48, hii ina maana profile hii bado haijakamilika. Okay. Uombaji wa fursa za ajira, mnatakiwa kuhuisha update taarifa zenu kwa kutumia namba ya utambulisho wa taifa au NIN kwenye eneo la personal details. Aidha, mnatakiwa kuhuisha taarifa kwenye eneo la academic qualification kwa kuweka kozi yako kwenye category husika. Ili kuona status ya maombi yako ya kazi, ingia sehemu ya my application. Okay, baada ya kulogin katika akaunti yako. Sehemu hii itakuwezesha kuona namba ya usaili kwa wale waliofanikiwa na sababu ya kutokuitwa kwa wale ambao hawakufanikiwa. Na sehemu hiyo ya my application utaipata wapi? Ukishakuwa kwenye akaunti yako namna hii, kuna hivi mistari mitatu hapa juu kama unavyoona upande wa kushoto, utabonyeza hapo. Utaweza kuona sehemu ya kwanza ni dashboard, sehemu ya pili personal details, sehemu ya tatu academic qualification, alafu kuna professional qualification, kuna language proficiency, kuna working experience, kuna training and workshop, kuna computer literacy, kuna referees, kuna other attachment, kuna declaration. Okay? Kwa hiyo unachotakiwa sasa wewe kufanya, utatakiwa kujaza taarifa zako zote kuanzia personal details, academic qualification, professional language, working, training. Sehemu hizi zote utatakiwa kuweza kukamilisha. Utatakiwa kukamilisha hizi zote kama unavyoona, mfano fair skills, Microsoft Word fair, utazijaza hivi kama jinsi ambavyo unavyoona, fair, good, fair. Sasa ili kuweza kuona application status yako utakuja kwenye sehemu hii ya my application, utabonyeza katika sehemu hii. Hapo utaweza kupata taarifa kama umeitwa kwenye usaili, utaweza kupata namba ya kuitwa kwenye usaili, lakini kama hujaitwa kwenye usaili basi utaweza kupata sababu kwa nini haukuitwa. Post details, interview number, action, utaweza kuona hapo kwenye my application. Sasa hakikisha umejaza taarifa zako kwa usahihi katika sehemu zote hizi, personal details pamoja na taarifa zingine zote. Hakikisha umejaza taarifa zako zote kwa usahihi na kuweza kuupload vyeti vyako kama kwenye professional qualification na kwenye academic qualification. Hii nimeirudia kwa sababu Mfumo huu umefanya mabadiliko makubwa sana tofauti na mwanzo ulivyokuwa. Mfumo huu umefanya mabadiliko makubwa sana kama jinsi ambavyo unaiona hapa. Mabadiliko katika mfumo wa mwanzo ilikuwa ni tofauti na huu wa sasa jinsi unavyoonekana. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni kufuata taratibu ambazo nimekuonyesha katika video hii. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya FEABOY, tafadhali subscribe, like na share. Lakini pia jiunge na grupu letu ili kuweza kupata update zote haraka kuhusu update za ajira pamoja na nafasi zingine za kazi utazipata katika grupu letu la WhatsApp. Asanteni na karibuni. Bonyeza neno subscribe, like na share video hii.